Karibu tena kwenye simulizi yetu inayoitwa Ufalme wa Nugutu. Mtunzi ni Nea Makala, anapatikana kwa namba 0713373731. Na mimi msimuliaji wako naitwa Baba Yubet, ukipenda niite Baba Sofi, napatikana kwa namba 0686939251. Ilipoishia sehemu ya kwanza na hii ni sehemu ya pili. Hatukutegemea kama ninyi mnaweza kuleta maafa katika nchi yetu ya Kigomile, kwa kuwa hamkutaka kuongea nasi na mkafika kuteketeza watu wangu wa Kigomile na mali zao, hivyo pasi kusita nasi lazima tuwaangamize. Ilikuwa kauli ya kikakamavu iliyotolewa na mfalme wa Kigomile dhidi ya mfalme wa Nugutu na wanajeshi wake. Shambulia, yeah! Jeshi la Kigomile likaanza kusogea kwa kasi ya ajabu kuelekea alipo mfalme wa Nugutu. Wanajeshi kwa haraka sana wakamzunguka mfalme wao ili kumwepusha na hatari ambayo tayari ilikuwa mlangoni. Jeshi likazidi kusogea bila kutarajia. Mfalme Gaia akaamuru wanajeshi wake wakae chini na kumwacha yeye akisimama. Mfalme akanyanyua juu kitu mithili ya fimbo iliyotengenezwa kwa madini ya shaba. Papo hapo radi likapiga na nchi katetema. Jeshi la Kigomile likapunguza kasi na kuanza kurudi nyuma. Anga likawa jeusi, giza kikatanda kwa muda na mvua ikaanza kunyesha. Hali hiyo ikawafanya wanajeshi wa Kigomile kusimama na kushangaa maajabu yale. Mfalme akashusha fimbo yake na hali ikawa shwari. Jeshi lote la Kigomile likainama chini na kutoa heshima zao kwa mfalme Gaia. Kisha mfalme akapaza sauti na kusema, sisi hatuna ubaya na watu wa Kigomile na kamwe hatuwezi wafanyia ubaya. Tumekanyaga ardhi kwa sababu hatima ya nchi ya Nugutu ipo humu. Baada ya kusema hayo, mfalme wa Kigomile akaomba radhi na kuwakaribisha kwa maongezi. Mfalme Gaia akaridhia, hivyo yeye pamoja na jeshi lake wakapewa sehemu ya kuishi katika jumba la mfalme hadi pale watakapokamilisha shida yao. Usiku mfalme akaamka na kuanza kufanya maombi kwa miungu ya Nugutu. Kama kawaida, akanyanyua fimbo yake na mvua kali ikaanza kunyesha. Usiku huo mwili ukatetema mithili ya mtu aliyepigwa shoti ya umeme, kichwa kikamuuma, macho yakawa mazito. Hatimaye akaona taswira ya mwanamke aliye na kijana mmoja wa kiume ambao uhusiano wao ulionekana dhahiri kuwa ni mama na mwana. Akaona pia msichana mrembo sana akiwa na ujauzito, ambapo alipotazama vizuri akagundua kuwa yule ni mke wa yule kijana. Wakati akiendelea kutazama yale, ghafla wale watu wakaonekana kung'aa zaidi na nyota zikawa zinawazunguka. Papo hapo mfalme akaanguka na usingizi ukamchukua. Asubuhi na mapema mfalme akaamka akakusanya jeshi lake na kwenda kuitafuta sehemu ile ambayo aliiona siku ya jana. Wakazunguka sana hadi jua lilipokuwa na utosi, akaamuru wakae kivulini na kupumzika. Afya ya mfalme ikazidi kudhoofika kutokana na mizunguko anayoifanya. Akiwa chini ya mti akawa kama anakumbuka kitu, kisha akaanza kutabasamu na kusema, nuru ya Nugutu hii mahali hapa. Wanajeshi wakawa wanashangaa na hawakuelewa nini mfalme wao anachomaanisha. Ikabidi waongeze umakini kumsikiliza kile anachotaka kusema. Nuru ya Nugutu hii mahali hapa, akasema tena na kuanza kukohoa kwa nguvu mno. Wanajeshi wote wakashikwa na taharuki, wasijue watamsaidia vipi mfalme wao. Walivyoangaza huku na kule, wakabahatika kuona nyumba iliyo pembezoni kidogo mwa mto. Hivyo wakambeba mfalme hadi mahali hapo. Wakamkuta mwanamke mmoja wa makamo na akashtuka sana kuona jeshi likiwa nyumbani kwake. Mfalme akaletwa mpaka ndani na yule mama akajikuta akitoa machozi pindi macho yake yalipotua kwa mfalme Gaia. Gaia, Gaia, yule mwanamke akaita huku machozi yakimtoka. Mfalme katika hali ile ya ugonjwa akashindwa kuvumilia, machozi naye yakambubujika. Yule mwanamke akaendelea kusema, imekuwaje mfalme mtukufu kuja kuanguka nyumbani kwangu? Mfalme hakujibu kitu zaidi ya kukohoa mfululizo. Ikabidi yule mama anyanyuke kwa haraka na kuchukua majani fulani ambayo akayaponda na kuyachuja, kisha akachanganya na maji na kuwaomba walinzi wa mfalme wamnyweshe. Nao wakafanya kama yule mwanamke alivyowaagiza. Baada ya dakika 3 mfalme akawa sawa kabisa. Oh, Nunilai, sikutegemea kukukuta ungali hai, ila kwa nguvu za miungu ya mababu zetu waliolala ardhini, leo nimekukuta buheri wa afya. Nimefurahi sana, alisema mfalme. Mfalme hakuona sababu ya kuwaficha chochote walinzi wake. Akawaambia kuwa huyo mwanamke ndiye yule aliyemuona usiku uliopita pindi alipokuwa akifanya maombi, na kizuri zaidi, kabla hajamuoa mke wake wa kwanza alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamama huyo. Kutokana na tofauti za kifalme na kitamaduni, mwanamke yule alikataliwa na kufukuzwa katika nchi ya Nugutu. Maisha yake yakawa Kigomile. Pindi alivyofukuzwa tayari alishakuwa na ujauzito na akajifungua mtoto wa kiume aliyempa jina la Makala. Makala naye alifanikiwa kuoa mke kwa wakati huo, naye alikuwa mjamzito. Hivyo miungu ya Nugutu ilimtaka Makala kushika nafasi yake. Kisha mfalme akakaa faragha na mpenzi wa moyo wake, wakaongea mengi, huku shauku kuu ikiwa juu ya kuona damu yake ambayo hakuitia machoni toka alipoingia katika dunia hii. Kwa kuwa Makala alikuwa muwindaji, hivyo ikawabidi wasubiri hadi jua lilipozama. Kweli muda ulipowadia, mfalme akamuona kijana huyo mwenye afya na nguvu tele akiwa amebeba swala wawili mabegani mwake. Mfalme hakuwa na shaka juu ya kijana yule kwa kuwa alifanana naye kwa kiasi kikubwa. Kwa mamlaka niliyopewa na miungu ya Nugutu, namsimika Msongo ambaye ni mtoto wa kwanza wa mfalme Gaia kuwa mrithi halali wa ufalme wa baba yake, alisema mama yake ambaye ni mke wa kwanza wa mfalme Gaia, mama yake na Msongo. Wananchi na baraza zima la wazee wakapiga makofi kuashiria kumpokea kiongozi huyo mpya, japo si wote ambao walikubaliana na uteuzi huo. Wengi waliamini ulikuwa ni kinyume na matakwa ya miungu ya Nugutu. Msongo baada ya kurithi kiti cha ufalme akafukuza wazee wote ambao walikuwa kinyume naye na kuweka wazee wengine katika kila idara. Kuanzia leo maamuzi ya nchi hii yatatolewa na mimi. Hakuna tena ibada wala kafara za kishenzi kama kwa miungu yenu, alisema Msongo mbele ya baraza aliloliteua. Baraza likainama chini na kusujudu ikiwa ni ishara ya kutoa heshima kwa mfalme Msongo. Ndani ya siku chache kila kitu kikabadilika ndani ya Nugutu. Wananchi wakalazimishwa kulipa kodi kwa mfalme, na aliyeshindwa kufanya hivyo basi hukumu ya kifo ikawa juu yake. Taratibu umaarufu wa Nugutu ukaanza kuporomoka, wananchi wake wakaanza kukimbia kwenda nchi jirani. Miungu ya Nugutu ikachukizwa sana na vitendo anavyovifanya mfalme Msongo. Viongozi wa ibada wakaligundua hilo na kumwagiza mzee Bogwa kwenda kutoa taarifa kwa mfalme. Mfalme mtukufu, miungu ya Nugutu imekasirika sana juu ya vitendo anavyovifanya. Hivyo itakubidi ukaiangukie na kuiomba msamaha, la sivyo Nugutu itakuwa si mahali salama pa kuishi mtu, alisema mzee Bogwa. Mfalme akachukizwa mno na taarifa hiyo, akaita wanajeshi wake na kuamuru mzee huyo afungwe gerezani. Unahisi nini kitafuata? Usikose sehemu ya 3.
Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ambayo tumeweka simulizi nyingi nyingi zenye kufunza ambazo ukizisikiliza utajifunza kitu. YouTube chaneli yetu inaitwa BLUSFAMILY MEDIA. Usisahau kucomment, kulike, kushare. Pia toa maoni yako, toa comment.